Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, vipindi vyetu vya Bible Study vinaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 usiku kwa masaa ya Dallas, Texas. Na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha dakika 90, kipindi cha maswali na majibu. Na leo ikiwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, basi tunakuwa na hiki kipindi maalum cha dakika 90 ili kuweza kuulizana na kujifunza neno la Mungu kwa muda wa dakika 90. Basi bila kupoteza, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo tuweze kuanza kipindi chetu cha leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Prisca Mungai-Mshana kutoka pale Dallas, Texas kwa kukaribishwa siku ya leo. Niwakaribishe pia katika kipindi chako hiki cha Bible Study, kama ulivyosema, kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, makao makuu yakiwa pale Dallas, Texas. Kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Kitakuwa ni kipindi cha tisa hiki, cha tisa cha mwaka huu, kwa maana ya maswali na majibu kwa dakika 90. Na kama kawaida basi kinaanza saa 1 usiku kwa time za makao makuu pale Dallas, Texas, inakuwa ni saa 10 alfajiri kule nyumbani East Africa. Na ni kipindi ambacho kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunakuwa katika sehemu ya maswali na majibu. Na Prisca amegusia pale, basi sheria za kipindi kama hiko siku ya leo ni usikivu wako na vile vile willingness yako kuweza kuparticipate ili tuweze kuulizana maswali, na ilikuwa ni swali lolote lile la Kikristo ambalo tunaweza tukafundishwa ama tunaweza tukapata majibu aidha katika Biblia ama katika busara zinazotoka katika kitabu chetu kitukufu cha Biblia. Kabla tuanze moja kwa moja, basi naomba nichukue nafasi kumkaribisha kwa mara ya kwanza siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Yeye atakuwa na jukumu la kutufungia kipindi kwa sala jioni, and then tutaingia na kipindi. Reverend Dr. Nasua, karibu sana.
Asante sana. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, hii ndio ile siku ambayo Mungu tunakutana sote kwa pamoja, kila mtu akiwa anajifunza kutoka kwa mwenzake. Hatuna mwalimu anayesimama na kufundisha, lakini kila mmoja leo anakuwa ni mwalimu na kila mmoja anakuwa ni mwanafunzi. Asante kwa ajili ya dawati zima la Bible Study na kwa jinsi ambavyo wanakwenda kukiongoza kipindi chetu. Tunaweka kipindi hichi mikononi mwako Baba, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Naam, wakati tunavyoendelea basi tafadhali kuwa shemasi kwa ambao umeweza kuingia mubashara kwa maana ya live katika kipindi chako siku hivi sasa. Tafadhali karibisha wengine wafuadie aidha ile invite ya flyer ama chochote ambacho kilikukaribisha wewe ama kilikukumbusha wewe kwa katika kipindi chetu, ili moja kwa moja waweze kujumuika nasi. Kumbuka basi ni kipindi cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili, na kwa siku ya leo tuko katika kipindi cha maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Na vile vile basi kumbuka basi kipindi hiki vile vile utapata recording yake katika channel yetu ya YouTube ile. Usubscribe pale Umoja Church Bible Study, Umoja Church Bible Study, subscribe, utakutana na vipindi vingine kama vya leo. Na umemsikia mchungaji akisema hapo, hiki ni kipindi pekee kabisa kwa wale ambao ni wageni ambacho tunaulizana maswali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni kipindi tutakipenda sana hata sisi wenyewe, kwa sababu swali lolote ambalo umetoka nalo kokote kule, inawezekana katika mojawapo katika mafundisho yetu katika kipindi hiki cha Bible Study, inawezekana katika vipindi vya prayer line makanisani, ama kama Mkristo kuna dukuduku lako nalo ukasema kwamba nataka nipate nafasi tuweze kudiscuss hili, basi kipindi hiki kinakupa nafasi ya kuweza kufanya hilo. Utakachokifanya kwa sasa, kwa sababu line yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, yani star 6, itakutoa katika mute. Karibu jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, na utakuwa hewani. Karibu tuanze kipindi. Kama unazungumza na sija kwa acknowledge, inawezekana kabisa unazungumza katika mute. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, star 6. And of course, ruksa kwa mtu yoyote kuweza kuanza. Usitegee ukasubiri fulani labda aanze. Najua swali unalo. Karibu. Na imani nasikika vizuri. Basi kama nasikika vizuri, Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naitambua hii sauti ni ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangeshi wa Tulsa, Oklahoma. Karibu.
Amen, amen. Asante sana, nashukuru sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana wewe pamoja na dawati zima la Bible Study. Na namshukuru Mungu kwa kipindi kingine kizuri leo.
Amen.
Tutakwenda direct kwenye swali langu. Nilikuwa naomba kama kuna mtu akanisomea Yohana 14 kuanzia mstari wa 15 na 16 na mstari wa 15, 16, 17, alafu nitauliza swali.
Amen. Ile ilikuwa wakati wanafungua hapa, mimi nanukuu hapa Yohana 14.
15, 16, 17.
Okay, Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 17. Mtumishi anaomba mmoja wetu hapo afungue Biblia ile uweze kutusomea mistari. Baada ya kusoma atachomeka swali lake hapo. Na nimependa hiyo style kwa sababu itawapa nafasi ya watu kuweza kusikiliza kwanza mstari unasemaje. Yohana 14, 15, 16, 17. Mtu mmoja changamka hapo. Mlango wa 14 mstari wa 15 mpaka 17.
Yohana 14.
Karibu mama mchungaji Anet Kapangalamuna.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Neno linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. 16. Nami nitamuomba Baba yangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Nashukuru sana dada Anne. Kwa hiyo swali langu sasa lipo kwenye mstari wa 16 ambapo anasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Kwa tunafahamu hiyo msaidizi mwingine ametajwa hapo kuna mstari wa 17 ndiye Roho wa kweli, Roho Mtakatifu tunaofahamu. Sasa swali langu ni kwamba huyo msaidizi wa kwanza ni nani?
Amen. Sana sana kwa swali zuri kabisa hilo. Tumepata nafasi yote kulisikia. Mtumishi wa Mungu dadangu wa mchungaji Anet akisoma. Kama umeingia kuchelewa ama ulikuwa hujapata uhakika, kile kitabu kilichosomwa ni Yohana 14 mstari wa 15 mpaka 17. Muuliza swali anafahamu, ametambua imesemwa hapo kwamba atatumwa msaidizi mwingine, kwa maanisha kwamba kulikuwa kuna mwingine, kulikuwa kuna tayari fulani. Swali linasema kwamba huyo aliyekuwa anazungumzwa ama yule wa mwanzo ni nani? Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 itakutoka katika mute. Karibu tujaribu. Kumbuka ni Bible study, tunajadiliana, hakuna jibu la moja kwa moja, ni mara chache sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Okay, msomaji anataka kujaribisha. Karibu.
Kwa kweli najaribisha. Mimi ninachojua kwa ufahamu wangu nilivyosoma Biblia kidogo, Bwana Yesu alitabiri kila kitu kwamba atakufa, atafufuka na siku ya tatu, alafu atapaa kwenda mbinguni.
Aha.
Lakini kabla hajapaa, baada ya kufufuka ndo alisema kwamba mimi ninaondoka, lakini nitawapa msaidizi mwingine, kwa sababu yeye alikuwepo kipindi kile, alikuwa nao. Kwa hiyo sasa wakati alipoondoka yeye ndo akaambia hivyo, lakini ninachojua kwamba yeye alikuwa ndio wa kwanza. Amen. Hivyo.
Amen. Amen. Asante katika hilo. Labda kabla hujachomoka, umesema yeye alikuwa ni msaidizi. Unaotaka kumwekea namba kwamba ndio alikuwa msaidizi wa kwanza, kwamba hakuwa kuna msaidizi before? Ndio kona ulipoanza nayo, unaanza nayo hiyo?
Yaani yeye alivyokuwepo, ina maana alikuwa anawafundisha, anawaelekeza. Sasa kwa uelewa wangu mimi na kwa jinsi nilivyoelewa neno, kwa hiyo sasa ikawa wakati umefika kwamba hatakuwa nao physically, ndo akasema kwamba nitawaletea msaidizi mwingine badala yangu mimi niliyekuwa pamoja na nyinyi, nitamleta ambaye ni Roho Mtakatifu.
Aha. Okay.
Ndivyo ninavyoelewa mimi.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana. Naam, umeanza vizuri kabisa. Umesikia swali hilo. Mchangiaji wa mwanzo dadangu dada Anet anasema kwamba msaidizi wa mwanzo alikuwa ni Yesu Kristo yule Mnazareti.
Mwingine je, unasemaje? Angalia simu yako. Tafurahisha kama unafikiria mtu tofauti na huyo. Je, inawezekana mwingine alikuwa anazungumzwa hapo? Je, kabla ya Yesu kulikuwa hakuna quote and quote msaidizi? Pigia mstari hapo. And then angalia simu yako ipo katika mute. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Karibu, jina la kwanza pale ulipo. Yohana 14:15 mpaka 17 inatarajiwa kwamba atakuja msaidizi mwingine. Mtaswali atakujua kabla ya huyo mwingine kuja, nani mwingine alikuwa pale? Ama kuna wengine? Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza sija kwa acknowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako. *6, karibu. Okay. Kuna wakujazia labda? Okay. Narudi kwa muuliza swali hapa, mtumishi wa Mungu, kakangu mchungaji Mangesho, kuna watu kama 50 hivi sasa katika line. Inaonekana jibu la mtumishi Anet Kapangalamuna pale Minnesota limewatosheleza. Wanasema kwamba huyo alikuwepo kabla ya huyo anayekuja ni Yesu Kristo. Unaonaje katika jibu hilo?
Amen, amen. Hilo ni jibu zuri kabisa, naona amejibu. Labda tu kwa kuongezea labda kwenye jibu langu mwenyewe ambapo pengine nilipoelewa, wakati niliposoma swali nilisikia hivyo, ni kama hivi. Kwa mfano, nikaenda nikanunua machungwa yakawa pale mezani, nikamwambia mwanangu kwa kitu cha tofauti, ila ananunua mengine machungwa yale yale, lakini ni machungwa mengine, sio kama amekwenda kununua mahindi. Kwa hiyo dada yake amejibu vizuri kwamba yes, alikuwa anamaanisha msaidizi wa kwanza alikuwa ni Yesu, lakini kwa kuongezea tu hapo, kwa kuongezea tu labda chumvi kidogo, ni kwamba sio kwamba Yesu sasa ameacha kuwa msaidizi na Roho Mtakatifu. The point ni kwamba tunao wote, Yesu bado yuko na sisi na msaidizi mwingine nje ya Yesu, Roho Mtakatifu. Of course tunajua kwamba wanafanya kazi kwa pamoja, lakini sio kwamba aliacha alafu akaja Roho Mtakatifu. Anasema kwamba mimi nakwenda kuongeza, nitafuta mwingine one of the same kind, tutakuwa pamoja, lakini tutakuwa tunasaidiana wote. Kwa hiyo yes, Dane, right on point. Ila nataka tu niweke clarification hapo, sio kwamba wameacha nasema mimi sasa ndio sifai tena, hilo itakuwa, lakini but they are working together, ni kama tu ameongeza nguvu. Amen.
Amen, amen.
Amen, baba mchungaji.
Amen. Asante sana katika hilo na katika hiyo nyongeza hapo, tumeanza vizuri kabisa. Asante sana. Naam, swali la kwanza lilikuwa zuri, tumeweza kupata jibu la moja kwa moja. Sasa tuendelee. Kuna swali la pili linakuja. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6. Ubaridi umeshaisha, watu washaanza kuzungumza, sasa ni zamu yako uliokuwa unategea. Alama ya nyota nambari 6, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mamangu Mama Anet.
Amen. Mimi tu nakumbushia swali langu nililouliza lile, kama linaweza likaanza kujibiwa sasa hivi basi nitamshukuru Mungu.
Oh yes. Kabisa kabisa. Na karatasi zangu sizioni hapa. Kama nikikurudisha hewani, hebu naomba tulijaribisha kuliuliza upya lile.
Okay, baba mchungaji alitufundisha katika kipindi cha asubuhi cha Jumanne kuhusu yule mtu wa Mungu ambaye aliagizwa na baba yake kwamba amuinulie kaka yake uzao na akampa mke wa kaka yake ambaye alikuwa amefariki.
Naam. Okay.
Sasa yule kijana alipokuwa akienda kwa yule shemeji yake alikuwa anamwaga nje, na hilo likawa chukizo kwa Mungu na Mungu akamuua. Sasa je, katika hali ya sasa hivi najua kuna watu watakuwa bado wanafanya hivyo, Mungu anaakti vipi kwao? Hata kama sasa hivi yumkini hatuna ile kwamba kurithishana kwamba nenda kamzalie huyu, kamuinulie uzao huyu, lakini katika hali ya kawaida watu wanafanya hivyo. Sasa Mungu je, anakipenda hicho kitendo cha wanaume kumwaga mbegu nje? Hilo ndo lilikuwa swali langu na ya
Amen. Asante sana. Na nakumbuka kuwa kuna mstari wa Biblia unaambatana ishiwa pale, kama unakumbuka vizuri. Bahati mbaya nipo na wakati analitafuta hapo, kama kuna mtu anao basi tunaweza tukapasiana.
ngoja nitafute.
Bahati mbaya leo sipo katika meza yangu ya siku zote. Naam, asante sana kwa swali lako zuri hilo, mtumishi wa Mungu mchungaji Janet Kapanga Lamuna. Ni kweli ni swali kiporo ambayo tulikuwa tumeliacha wiki jana. Umeweza kulisikia na mchungaji wakati anajaribisha ku comment muda hukutosha, alilipanua kidogo. Sasa kwa niaba basi ya ambao hamkuwepo na mjasikia vizuri, na ndio maana nikaulizia mstari wa Biblia ingewakumbusha vizuri zaidi. Kama kuna mtu anakumbuka mstari, nafikiri ita make more sense. Kuna mtu anakumbuka mstari wa Biblia?
Amen, amen, amen.
Aha.
Mwanzo 38 mstari wa 8 na wa 9.
Mwanzo 38
Mstari wa 8 na wa 9.
wa 8 mpaka wa 9 ama ni wa 8 mpaka?
Nitasoma katika jina la Yesu. Wa 8 na wa 9.
Amen, amen, endelea.
Neno linasema hivi: Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamuoe, ukamuinulie nduguyo uzao.
Aha.
Mstari wa 9 unasema, Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwaga chini asimpe nduguye uzao. Labda niendelee na wa 10 kwa ridhaa yako kiongozi.
Sawa. Amen.
Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Mstari wa 11, Yuda akamwambia Tamari mkwewe hii nadhani hiyo 8 mpaka 10 pale nadhani
Amen, amen.
Amen.
imebeba maana ya swali lake.
Amen.
Amen.
Hiyo.
Asante sana na kwa amen kutoka kwa dadangu Anet, nafikiri tuko in agreement katika quote hiyo.
Ni kweli kabisa.
Amen, asante sana. Naam, sasa nafikiri niko tayari kurephrase vizuri. Ni moja kati ya hadithi katika kitabu cha Biblia ambacho ilizungumzwa. Natoa kidogo background ili watu waweze kuelewa tunapokea. Huyu kijana alikuwa amekwenda kuoa mke ambaye sio kumtaka yeye, alirithishwa wakaka ili tu jina liendelee kubaki katika familia. Halikuwa chaguo lake, kwa hiyo akafanya uamuzi wa kuto kuzaa intentionally na yule mjane, na ili iweze kufanyika kwa kipindi hicho hakuna mipira ya kiume, alikuwa anachomoa na kumwaga nje. Muuliza swali anataka kufahamu, kwa sababu baada ya hapo ukisoma vizuri Biblia utafahamu kwamba Mungu alimlaani yule kijana kwa kitendo kile. Tutadiscuss kama Biblia inasema kwamba alilaaniwa kwa kutokuzaa naye ama alilaaniwa kwa kukojoa nje. Kwa hivyo hapo ndo swali lilipo. Sasa muuliza swali, narudi kwake, anataka tu kufahamu, je, kitendo hicho kufanyika siku ya leo, kwa maana ya miaka hii kwa mwanaume kukojoa nje, je, ni dhambi kama vile vile alivyofanyiwa yule na kulaaniwa na Mungu? Nafikiri ndipo ulipo dadangu Anet.
Ndiyo.
Amen. Na katika discussion ambayo tulikuwa tumeianza wiki jana hatukufika kidogo mbele, mchangiaji mmoja alisema kwamba si wanaume tu, tunafahamu kwamba hata wanawake nao wanafika hatua hiyo. Sasa tuingie katika hilo. Je, ni dhambi kwa mwanaume kushiriki tendo and then akakojoa nje, akachomoa?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen. Nilimsikia kwanza mtumishi Mangesho, mamango hayo hapo nakuja, naomba univumilie. Tuanze na mtumishi Mangesho.
Yeah. Kama nilikuwa nataka tu clarification ni kwamba hilo swali dada Anet anazungumzia kwa mwanaume yoyote yule au kwa mwanaume ambaye atamuoa mke wa kakake, au ni kwa mwanaume yoyote, au walisema ifuate the same order kama hiyo kwenye Biblia.
Aha.
Hapana, yani mi maana yangu ni kwa nazungumzia kwamba kwa watu ambao wako kwenye ndoa na kwa sasa hivi kwa sababu hakuna hiyo kitu ya kurithi, kwa hiyo mtu kwamba atakuwa hana ile kusema kwamba oh, ananilazimisha. Je, bado ni dhambi na ni chukizo mbele za Mungu au ni sawa tu kwa sababu kuna mambo ya uzazi wa mpango ya nini ya nini?
Oh, hiyo ni kwa mtu yoyote.
Hapana, anasema labda nijaribishe hapo dada Anet.
Watu ambao wako
Mtumishi Mangesho, pamoja kwa Biblia ilikuwa inazungumza hiyo sio tunavyofahamu, anachotaka kujua muuliza swali kwa siku ya leo ni kwa wale ambao wanandoa.
Ndiyo.
Huyu ni mkeo, lakini kwa some reasons mwamba unachomoa. Je, Ni sawa?
Sawa, nimeelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwambie mama kwa maendeleo.
Na chukizo la Mungu kama litakuwa lile lile. Okay. Haya, mchungaji Mangesho anachukua glasi yake ya maji kidogo. Niende pale Ohio. Mama Kavishe, karibu.
Samahani kwanza kaka Jerry, kabla mama hajajibu, samahani kidogo, maana kama umetuchanganya hapo kidogo. Swali lilikuwa linasema kwa mwanaume, lakini wewe umesema na mwanamke pia. Mwanamke hao?
Hapana, sio mwanamke.
Mtumishi wa Mungu hapo ndo ameongeza na mwanamke pia.
Ni kweli nilimention hivyo kwamba wakati wa discussion ya wiki jana mmojawapo kati ya wachangiaji alidokeza. Kwa hivyo nikaa nimerudisha swali lilipokuwa, pamoja na kwamba tutaanza na vile ambavyo muuliza swali anahitaji. Amesema kwamba ni wanandoa na mwanaume huyu ni mkewe, lakini ukifika ule muda mbegu zake anachomoa ziende nje. Kwa hivyo sasa hivi tutaanza kwa wanandoa na swali itaenda kwa upande wa mwanaume peke yake.
Yeah.
Amen. Baada ya hapo sasa, Mama Kavishe, karibu. I hope hatujakuchanganya katika swali.
Asante. Asante, hapana, hapa limenyoka vizuri.
Amen.
Kwa mawazo yangu, Mungu ni yule yule. Mungu habadiliki. Alichokichukia wakati ule ni chukizo mpaka kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo mtu akifanya hivyo ni chukizo, maana ile kuchomoa ni kwamba ni uuaji. Yamkini yule angekuwa ni kiumbe, hiyo mbegu ingekuwa ni kiumbe, lakini wewe umeweka chini, kwa hiyo umeua. Kwa hiyo Mungu ataendelea kuchukizwa hilo tendo la uwa, kama vile ni uuaji.
Okay.
Na pia katika makusudi ya mme na mke hakukusudia kitu kama hicho kifanyike. Kwa hiyo unapokuwa na wazo tofauti, basi una wazo ambalo ni kinyume na mpango wa Mungu. Kwa hivyo litakuwa ni chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana. Kwa hivyo itakuwa ni chukizo na dhambi kama ilivyokuwa hapo awali. Amen. Asante sana. Na tumeanza hivyo katika changizo hilo na swali tumeweza kulisikia. Karibu. Asante sana Mama Kavishe kwa changizo lako la mwanzo. Karibu mtu mwingine. Kwa sasa hivi tumegesha kwa mume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa mchungaji Mangesho ameshajiweka sawa, yuko karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Nitaanza mchungaji Mangesho, nitakuja Houston na kuona.
Amen, amen. Kwa upande wangu mimi nitakuwa ni tofauti tofauti kidogo na Mama Kavishe. Na of course kuna Bible study, na mimi pia niko tayari kurekebishwa kama nitakuwa nimekosea.
Okay.
Ni kwamba ile mbegu ya mwanaume ikidondoka nje, sione kama ni kitendo cha kuua. Kuua ni pale ambapo basi inakuwa sio kiumbe tayari, ile ni sperm tu. Kiumbe kinaumbika pale ambapo ile mbegu ya mwanaume na mbegu ya mwanamke inakutana na kutoa uhai. Ndio maana mwanamke akifanya abortion unasema ameua, no matter what stage. Sasa tukirudi kwenye Biblia, kwa nini ilikuwa ni chukizo kwa upande wangu mimi? Kwa sababu ile ilikuwa ni agizo la Mungu, kwamba nadhani Mungu alikuwa anataka aidha kile kizazi kiendelee au kitu kama hicho, sikiliza vizuri daktari alivyosoma. Kwa hiyo kwa kuwa ilikuwa ni agizo, directive ya Mungu, then Mungu akawa amechukia. Lakini nowadays unakuta kwenye ndoa unakuta huwa wanafanya hivyo as a form of birth control, kama unavyosema, kama mtu ambaye hajatumia mpira. Lakini sidhani kama ni chukizo mbele za Mungu kwa sasa hivi kwa mtu kufanya hivyo, maanake ile ni mbegu, haijawa bado kiumbe, hakijawa kiumbe mpaka inakutana na mbegu ya mwanamke. Amen.
Amen, amen. Naona line Mama Kavishe inamulika. Nitakusubisha kidogo mamangu. Nitakusubisha mara moja tu. Mara moja tu afu nitakuja. Labda tu angalizo kwa wale ambao watakuwa nasikiza kipindi hii katika YouTube leo we go in deep. Kwa hiyo kama kuna kijana ama binti miaka 20 kurudi nyuma, ni muda wa kumsogeza pembeni. Mama Kavishe, nahisi nafahamu unapokuja kuna mtu mmoja Houston nimemweka kwenye hold, nitakuja kwako. Nitampa nafasi mchungaji Mangesho amalize sentensi vizuri. Nahisi alienda kisiasa kidogo. Ametumia neno kudondoka, swali limesema amechomoa, ni intentional. So labda nirudi kwako Mangesho, Uliposema kudondoka una maana ile ile kwamba mtu alikusudia, sababu kudondoka imechuruzika.
Amekusudia, yes,
Okay, amen, amen.
kama ambavyo alifanya kwenye Biblia kule.
Okay. Haya. Mama Kavishe, endelea kunisubirisha kidogo kwa sababu nina profesa nataka nimuingize hapa kutoka Houston. Kwa jina Mgwamba nakuona, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Labda ni mchango na mie wa mawazo, kwa sababu tunaendelea kupapasa, lakini nafikiri Mungu anaendelea kujifunua katika wakati wake mbalimbali. Mungu ni yeye yule, neno lake ni lile lile, lakini hapa nadhani pengine jambo la kuangalia zaidi ni hii laana iliyotokana na nini. Kwanza tunataka tuangalie huyu Yuda alikuwa ni nani ambaye alikuwa anamwambia au anamuagiza huyu Onani kumchukua yule mwanamke. Sasa swali au mawazo yangu ni kwamba kilichomfanya Onani au Mungu akasirike ni kitendo cha Onani kuto kutii, kufuata maagizo ya Yuda. Ndio maana tunasema watiini wazazi, wataini viongozi. Kwa hiyo huyu ni kuto kutii, ndio jambo ambalo lilimfanya Mungu akasirike aweze kumpatia ile adhabu.
Amen.
Kutotii maelekezo, lakini sio kwamba aliua kwa kufanya vitu.
Sasa kwa mazingira ya leo, Doctor hapo swali amekaa katika mazingira ya leo, mtu ambaye ni Mr. and Mrs. kwa siku ya leo, kwa mwanaume kumwagia mbegu zake nje, yeye ni dhambi ile ile?
Samahani kama umenifuata vizuri, mimi sikuzungumzia habari ya kumwaga nje au la. Mimi naona kwamba alichokasirika Mungu kwa Onani, Onani hakutii maagizo ambayo alikuwa amepewa. Yuda amemwagiza huyu amchukue yule mwanamke ili kuendeleza ukoo. Sasa hilo yeye ndio hakutii.
Uko ndio. Okay.
Kwa hiyo tunapoacha kutii maagizo ambayo wazazi wetu au viongozi wametupa, Mungu anakasirika. Kwa hiyo concept iko katika kutii. Nikija kwa habari ya ndoa, hizo ni discussion. Hata kuna uzuizi wa uzazi, umeua au vipi. Sasa hiyo tutaingia kwenye dimension nyingine ya majadiliano. Na tukija kwenye habari ya ndoa baadaye kwenye Ufunuo au mbele, Yesu anasema mambo ya ndoa ni yenu nyie. Tunakuja mfano ule, huyu kaolewa, baadaye kaka yake na mwingine akaja, wanauliza mbinguni atakuwa huyu sasa mke wa nani? Sasa haya mambo hayo ni huku huko mbinguni, hakuna habari hiyo mnayozungumzia. Kwa hiyo ndio maana sasa kama mtu anataka kudiscuss kwenye nyanja hiyo ni kitu kingine, lakini mimi ninachofikiri ni kwamba kitu ambacho Mungu alikasirika ni kwamba Onani hakutii maagizo ambayo amepewa na Yuda.
Amen. Asante sana. Nafikiri tuko pamoja katika hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
Amen, amen. Nakuja kwako Dada Sofia. Mama Kavishe amenisubiri kwa muda kidogo. Mama Kavishe, karibu. Nakuja kwako Sofia baada ya hapo, ha?
Asante. Mimi ni pale nilipokuwa labda sikueleweka kwa jibu la mchungaji Mangesho aliposema kwamba mimi nikasema kwamba hiyo ni kuua.
Naam.
Ndiyo, tunajua kwamba mbegu ya mwanamume ni mpaka ikutane na ya mwanamke. Sasa kitendo cha wewe mwana baba kutaka hiyo mbegu ingie kule ndani, yamkini labda hicho ungekuja kukuta na yai la mwanamke ikawa ni kiumbe. Ndio hapo nililomaanishia kwamba huo ni uuaji, maanake labda ingeingia kule ingekutana na mwanamke akawa ni kiumbe.
Aha. Okay. Haya. Nimekuelewa vizuri, asante sana. Na nitajaribisha kulirudisha swali pale pale lilipoanzia. Maelezo yenu yote yako sawa kabisa. Na muuliza swali najaribisha kumlinda, anafahamu kwa nini hicho kilitokea, na nafikiri different discussion kuingia kwenye ile mbegu sasa hivi ni uwaje ama hapana. Muuliza swali iko very specific, mume na mke, Je, mwanaume asipomwagia ndani akamwagia nje, je, ni kosa kama lile ama sio lile? Dada Usafiri unasemaje?
Amen, amen, amen. Mimi yani siendi straight kwenye swali, lakini nataka nimshukuru sana profesa mkuu wetu wa chuo kwa kutuleta mahali pazuri sana. Kuna kitu amezungumzia pale utii na hilo tukio zima lililofanyika, lakini nimefurahi kwa sababu mimi amenifungua ufahamu kabisa kwa kiasi kikubwa sana. Kumbe hapa palikuwa pana kitu kinaendelea. Lakini sasa swali langu liko pale, ukiangalia pale ule mstari wa 8 anasema Yuda akamwambia Onani, ni kama vile komandi, akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe ukamwinulie nduguyo uzao. Na inaonekana Onani hakulizika yeye moyoni mwake, kwa sababu alikwenda alimuingia na akafanya hayo maamuzi ya kumwagia nje. Ina maana kama alivyosema hapo mkuu wa chuo ya kwamba hakutii, lakini sasa swali langu linakuja, kwa nini aliamua kwenda kumuingia na wakati moyoni mwake hakutii? Na huyo nani sidhani kama alimuoa mwanamke, yaani ina maana alikuwa na mke. Kwa maana hiyo yeye hakukubaliana naye. Sasa swali langu linakuja, kwa nini aliamua kwenda na kumuingia na kumwaga? Ina maana alimtii baba yake na akaenda na akafanya lile tukio.
Amen.
Sasa alikutana na nini huko mpaka aamue kumwaga nje?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Sasa subiri kidogo, nakuja hapo mtumishi wa Mungu Dallas na kuona. Hapo ndo utamu wa kuratibu kipindi unapokwenda. Wote mmekwenda kwingine kidogo. Tumerudishwa kwenye maana kwamba kwa nini ilitokea. Tumezungumzia kwamba je, ni uaji ama sio uaji, lakini je, swali lilikuwa linasemaje? Swali linasema natambua lile lilitokea kule. Sawa, leo hii mume na mke likitokea hilo hilo, je, huyu mwanaume ana dhambi? Labda Mwakatumbula atatusaidia hapo. Karibu mchungaji Mwakatumbula. Tubaki katika swali.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Kwanza nashukuru sana kwa watangulizi wote, Mungu amewapa neema kujibu vizuri. Pia nashukuru sana profesa kwa kutukumbusha kwanza asili ya hiki kitu nini. Lakini in short tu kwa haraka ni hivi, na mimi kama niweke tu mchango wangu kidogo kwenye hili. Jambo la kwanza kama amesema profesa, lazima tuelewe kwa nini ilikuwa ni kosa mbele za Mungu, ili tujue kwa nini haitakuwa kosa leo. Ilikuwa kosa mbele za Mungu kwa sababu yule mtu hakumtii baba yake. It was not about yeye kumwaga, na nitaelezea kwa nini. Kwa sababu Yuda alikuwa kwenye uzao wa Yesu Kristo. Huyo mwanamke akaitwa Tamari, na ukiangalia mbele ya hiyo hadithi, Yuda mwenyewe alikuja kuzaa na Tamari watoto wawili, Peresi na nani. Kwa kwenye ukoo wa Yesu, kati ya watu ambao anatajwa Yuda na Tamari. Huko mbele ukiendelea, yule mwanamke Tamari baada ya kuenda kwao kama ilivyoambiwa, akakaa muda mrefu, akakua. Kwa baadaye Tamari akajifanya kama mwanamke ambaye kahaba, then akamconvince Yuda bila kujua, wakaonana na wakazaa mtoto na Yuda baadaye, na ukoo wa Yesu umepitia hapo. Kwa Mungu alikuwa na plan na hichi kizazi. Mungu alikasirika kwa sababu Onani alihisi ni plani tu ya baba yake, kumbe ilikuwa ni plani ya Mungu pia kuleta uzao, bloodline ya Yesu baadaye. So Mungu hakukasirika na kile kitendo cha yeye kumwaga nje, ana maamuzi hayo, na ndio maana hakuna sehemu nyingine kwenye Biblia tumeona sehemu yote mtu kakatazwa kwa hilo, lakini yeye kosa lake kubwa ilikuwa alikuwa na roho mbaya. Alijua sasa mimi sio mzaliwa wa kwanza, na huu uzazi nikizaa huyu mtoto anaenda kuwa mrithi, anaenda kuwa mzaliwa wa kwanza, anaenda kuwa ni mtoto mzaliwa wa kwanza, sio mtoto wangu tena. Kwa hiyo yeye akaona hapana, sitafanya hivi. Ilikuwa kwa roho yake mbaya. Kwa Mungu naamini alihukumu lile tendo la huyu, na mpango wa Mungu ulizuiliwa kwa njia hiyo kupitia yeye. Kwa Mungu naye akaamua muue, kwa sababu alimua kaka yake, sababu kaka yake alikuwa ni mtu mbaya. Kwa na yeye kufanya hivyo, Mungu akaamua aondoe uzazi wake. Kwa hiyo kwa kifupi nahisi kwa leo sasa, kwa leo mume wana haki ya kufanya chochote ambacho kwa ufahamu wangu mimi, wana haki ya kuamua kuzuia mipango, chochote kile ni haki ya mume na mke. As far as washafunga ndoa halali, sio uzinzi wala sio nini. I believe wana haki ya kufanya chochote. Kosa pale halikuwa yeye kumwaga nje, ilikuwa kutokutii agizo. Amen.
Amen.
Amen. Tumesogea sana sana katika hilo. Nilimsikia nani hapo awali? Was it Mangesho kujaribisha kurudi? Inaonekana hapana. Mama Kavishe, naona yako inamulika. Mchangiaji wa mwisho amesema kwamba ruksa. Kama tukitumia neno fupi, ruksa kwa siku ya leo. Mume na mke hawako katika lile agizo kama alilopewa yule katika ile Bible version ambayo tumeiquote. Je, bado unasimama pale pale kwamba si ruksa, dhambi? Kwa ufupi kabisa.
Mawazo yanatofautiana, mimi nasimama pale pale.
Amen. Asante. Nimependa kwamba umeenda straight pale. Mtu mwingine wa mwisho. Tunafahamu Bible version.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Karibu tena Profesa.
Mimi niendelee kubaki unless tunakuwa kama tuwe. Namshukuru mtumishi hapo alivyokuja kuemphasize hiyo point tena kwamba jambo pale ni ile hakutii, na mtumishi aliongezea hata sababu zake za kuto kutii.
Naam.
Yaani kutii, mtu anaacha kutii kwa sababu mbalimbali. Huyu ndio sababu zake, labda atamzalia mwenzake, alikuwa na chuki, wivu au kitu kama hiyo. Ila the point kwamba hakutii kauli ya mzazi, kutokutii kauli ya mzazi au ya kiongozi, maana hilo ni agizo la Mungu, kwa hiyo la kutii, na yeye hakutii sababu yoyote ile iliyomfanya asitii, lakini ndiyo hiyo.
Amen.
Lakini sio concept ya kuua au kuto kwamba kitendo kile aliua. Sasa kama tutakwenda kwenye laini hiyo, ni kwamba mtu mwingine anaweza akakaa, labda ameoa au hajaoa, lakini amekaa pengine ameota ndoto akamwaga nje, sasa amekuwa ye naye kaua. Na guarantee gani inayotupa kwamba angetembea nayo kwa wakati ule angekuwa amepata huyo mtoto? Mungu alikuwa amemwahidi Abraham kwamba atapata uzao mwingi, lakini alijaribu, haikuwa iwezekana mpaka Abraham akakata tamaa akaenda kwa Haga.
Yeah.
Lakini timing ya Mungu ni tofauti. Kwa hiyo hata wakati huu kwamba ilikuwa time bado, lakini huyu kitu kikubwa ni pale yeye hakutii maagizo.
Naam.
Kutokutii maagizo ni lazima utapatwa hasira ya Mungu.
Amen. Asante sana, asante sana. Na nafikiri tumepata nafasi nzuri ya kugusa nafikiri engo zote ambazo tungeweza kuzigusa kumweka sawa dada yangu mama mtumishi Anet kutoka pale Minnesota. Kutoka wiki jana na wiki ya leo umepata la kukusaidia dada yangu hapa Minnesota?
Ndiyo mtumishi wa Mungu, nimepata ya kunisaidia na nimejifunza ufunuo mpya kwamba ilikuwa sio kumwaga chini, bali ilikuwa ni utii kwa Mungu.
Amen. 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 Asante sana. Naam, tumeanza vizuri kabisa kabisa na tumechangamka. Na naona kuna watu wengine wameshaongezeka katika kipindi. Basi nikaribishe kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study, kipindi ambacho kwa siku ya leo dakika 90 za maswali na majibu, kama tunavyofanya kila Alhamisi ya kila mwezi, Alhamisi ya mwisho wa kila mwezi tunakwenda kwa staili hiyo. Nakumbuka Da Sofia ulichomeka kama part B ya lile swali, labda kwa sababu tumeenda kwingine nikurudishe, ujaribishe kuleka vizuri kidogo, afu tujaribishe kuingia hapo katika engo uliokuwa unataka wewe. Karibu.
Amen, amen, mtumishi wa Mungu. Lakini nimefurahi sana majibu ya profesa wetu mkuu wa chuo pamoja na mchungaji wetu Pastor Elia. Yaani hata mimi pia nimejifunza kitu kipya. Kumbe unajua, nadhani pia hata wahubiri wengi au Wakristo wengi tunatazama hapo kama vile ni, yaani tunatazama kwa mtazamo mwingine, lakini hatujui kumbe ilikuwa ni kutotii. Yaani nasema hapa kidogo nimestuka, nikawa najiuliza mwenyewe hapa, nasema Mungu nisaidie, kwa sababu sasa, kwa sababu ni agano la kale na mkuu wa chuo anajua zaidi, alikuwa anatufundisha chuoni kwa agano la kale lilikuwa linatengeneza mazingira, linatengeneza njia kwa ajili ya agano la neema. Sasa kwa nyakati kama za leo, mkuu wa chuo, ikitokea baba anakuambia kitu kama hicho, Na tunahubiriwa kila siku utakatifu, usafi na vitu kama vile wa kiroho. Je, hili linakaaje Profesa? Amen.
Lipi linakaje?
Yaani hili ambalo Yuda alimwambia mwanaye akamuingilie mke wa ndugu yake ili wapate uzao, lakini yule baba yeye yule kijana Onani hakutii. Sasa linapotokea kwenye nyakati hizi tulizokuwa nazo, yani linatengeneza picha gani? Kwa sababu pia Biblia inatuagiza utakatifu, inatuagiza kutembea katika usafi wa kiroho na vitu kama vile. Sasa kwa nini, yani najaribu kuwaza mwenyewe, sijui kwa sababu pengine profesa hiyo anaweza akatusaidia, au kwa sababu hii ilikuwa ni Agano la Kale. Maana ukiona ukilifuatilia sana Agano la Kale unaona kuna rafu nyingi sana zimeendelea pale. Zile rafu ukiziaulisha kwenye Agano Jipya zinaonekana ya kwamba ni dhambi, sio utakatifu, ni maovu mengi kabisa. Sasa hili hapa ndo nataka tujue, profesa tusaidie kwanza aturudishe kituoni kidogo hapo. Yaani je, inakaaje kaaje?
Amen, amen.
Amen. Nadhani nimeeleweka.
Amen, amen.
Amen.
Na nitabaki nayo kwa sekunde ya mwisho, na labda nikumbushe kutoa ari katika kipindi chetu hiki. Huwa tuelekezi swali kwa mtumishi fulani. Swali inakuja kwenye kipindi, watu wote wapate nafasi ya kuzungumza. Kuna watu walikuwa kuwa na utazamo tofauti. Sasa ukishaanza kumuita fulani ni kama vile umeambia wengine wote kaeni kimya, so hatutafanya hivyo. Lakini nakurudisha hili swali unataka kuuliza, haina neno.
Samahani.
Hili swali unataka kusema sasa hivi nalibana kidogo ili likae straight. Huo mfano uliotoa ni mtu aliambiwa karithi yule mwanamke zama zio. Sasa swali lako jiko kwamba katika zama za leo mtu akiambiwa karithi yule mwanamke, upo katika engo hiyo ama tu utii in general? So bado kuna baadhi ya mila zinafanya hivyo.
Niko kwenye ndio baadhi
Amen, amen. Subiri kidogo, subiri kidogo dada Anet. Endelea Sofia. Mtu anaambiwa karithi yule mwanamke pale.
yes.
Amen.
Unaambiwa nenda kale. Kama tunaona kwenye Agano la Kale Mungu alimwambia ni Yeremia ni saa atembee uchi. Sasa kale na ya leo hii kwenye agano hili jipya ukiambiwa Mungu ameniambia nitembee uchi toka Dallas mpaka pengine labda sijui pengine Houston, labda say mtumishi anasema Bwana amenipa mafundi nitembee uchi, na atakapokataa akajua huyu sio Mungu.
Okay.
Yaani kidogo mimi nimevurugwa hapo kidogo, lakini ndio maana nilikuwa nimsamani, nilikuwa nime pointi moja kwa moja kwa profesa, najua ameshiba maarifa ya kutosha, kwa hiyo atatusaidia kwa kiasi fulani.
Okay.
Ndio najua wachungaji wengine, watumishi wengine wapo wanaweza wakasema. Amen.
Amen. Na profesa nitampa nafasi ya mwisho katika swali hili. Dada Anet, karibu, nimekusikia.
Amen.
Na mimi tu naongezea hapo kipande cha swali jingine. Mtumishi wa Mungu amesema kwa mtu akiambiwa, je, kwa wale ambao mila zinawaruhusu ziliwaruhusu kipindi hicho, najua sasa hivi hata kama hizo mila zipo, lakini ni kama tu tuna force, yaani kama tu tuna force, lakini kama mtu mzima umefiwa na mke wako, alafu kwa sababu mila zenu zilikuwa hivyo toka zamani na zamani, na ni miaka hii inauliza kwa sababu ni mfano ambao nimeuona, lakini mwanaume anatoka anaenda anamuoa mdogo wa yule mama aliyefariki, na unakuta mama aliyefariki ameacha watoto wakubwa zaidi ya miaka, mwingine na miaka 30, mwingine 37.
Oh, huh?
Hiyo je, iko sawa kwa sasa hivi kwa agano hili?
Amen. Amen. Asante sana. Naam, tumeweza kuweka swali vizuri na nikila paraphrase kwa kifupi kabisa kwa sentensi ndogo, wauliza swali hawa wanasema, je, ni sawa ama si sawa, ni dhambi ama si dhambi kwa mtu kutokutii mila ya kwenda kurithi ndoa ya nduguye, kwa maana kumchukua mwanamke kama mkewe? Aha. Sasa fungua laini yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nani huyo?
Ni Dada Mercy kutoka hapa Connecticut. Amina, namshukuru Mungu, asante kwa maswali mazuri sana.
Amen. Karibu Damesa. Aha.
Mimi nakumbuka kwamba kuna mila kwenye Biblia, tulifundishwa kwamba kuna mila na desturi, alafu kuna Biblia ambayo imesema nini, kwa sababu tuweze kutofautisha mila zao wakati ule walikuwa wanafanya nini, au mila zetu wakati huu tunafanya nini. Sasa tusichanganye mila na Biblia.
Kwa sababu hata kwenye Biblia pia watu wale walikuwa na mila zao, japokuwa kwamba hiko kwenye Biblia haisemekani kwamba, yani haina maana ya kwamba kwa sababu iko kwenye Biblia ni kwamba ni Biblia tunafuata, lakini kumbuka ilikuwa ni mila zao. Na katika kufundishwa tuliambiwa kwamba kuna kwenye Biblia kuna mila wanazofuata. Tukikumbuka kama Yakobo alivyotaka kwenda kuoa akasema hapana, huwezi kuoa mke wa pili, huwezi kuoa mtoto wa pili mpaka wa kwanza ameolewa. Kwa hiyo akalazimisha olewe mtoto wa kwanza kabla ya pili. Ile ilikuwa ni mila. Ina maana sasa hivi mtu huwezi kwenda kuoa sehemu eti kwa sababu dada yake hajaolewa inabidi umuoe dada yake kabla hujaoa mdogo. Hamna hiyo. Ina maana kwamba ni mila na desturi za wakati huo, na najua ni mila na desturi ambazo kuna familia wanafanya, lakini kama wewe ukiokoka, kumbuka kwenye mila tumetoka, kuna mila zinafanya matambiko. Wewe umeokoka bado unaenda kufanya matambiko kwa sababu mila inafanya matambiko. Kwa hiyo tujue kwamba sisi ambao tumekuwa Wakristo kuna mila ambazo hatuwezi kufuata kwa sababu Biblia hatuambii hivyo. Naweza nikaachia hapo kwamba mila na desturi ni mila na desturi, na Biblia inachosema ni tofauti. Hizo ilikuwa ni mila zao, haikuwa kwamba ni Biblia inatuambia tufanye hivi, bali ilikuwa ni mila tu na desturi. Amen.
Amen, amen. Kwa hivyo nitasema kwamba unasema sio dhambi kwa mtu kutokutii lile shauri la kimila. Wazee wasema huyu kaka ndugu yako amekufa, chukua mkeo. Ukikataa si dhambi kibiblia. Nitakuwa nimekusoma sawa dada Messi?
Kama ni agizo la Mungu, kumbuka kama ni agizo la Mungu itakuwa ni sawa, kwa sababu Mungu ameagiza.
Sasa hivi katika mila.
Kwenye mila sio dhambi, kwa sababu hiyo ni mila, si dhambi.
Okay. Kwa hiyo kwa muuliza swali anataka kujua kwa leo, Biblia kama ilivyosema zamani inafahamika.
Nimetoa mfano wa
Kwa leo hii mtu ndugu yake amefariki, mwanamke amebaki pale. Wewe ni Mkristo umebobea, unajua dini yako vizuri, unasema kwamba sitofanya hivyo, utakuwa hujatenda dhambi katika uso wa Mungu. Ndio jibu lako.
hujatenda dhambi kwa sababu huyo ni mwanadamu ameamua kufanya hivyo, sio Mungu ya.
Amen. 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 Asante sana. Tumeanza vizuri na Damesi hapo. Karibu mtu mwingine. Kumbuka swali inasema kwa Mkristo wa leo kukaidi kutokuoa ama kutokutake over ndoa ya marehemu ndugu yako kama ilivyokuwa zama hizo katika Biblia ya Agano la Kale. Je, leo hii ni dhambi ukikataa ama si dhambi? Upo katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mwakatumbula.
Amen, amen. Samahani, mbona niambie tena. Na hii katika hiyo ni Biblia inasema watiini wazazi wenu, enyi watoto wadogo, watiini wazazi wenu katika maana hiyo ndio haki.
Karibu.
Utii kwa wazazi sio kwenye kila jambo, ni lile ambalo linaendana na maagizo ya Bwana. Waefeso 6. Kwa huwezi kusema baba amekwambia ukaue uende ukaue kwa sababu alisema, hapana. Kwa lazima tutii kulingana Bwana. Haijalishi mila yoyote ile ya wazee, je, inaendana na mambo ambayo Mungu anataka? Maana hiyo ndio haki. Sasa tukirudi kwenye upande wa Mungu anasema nini juu ya hili? Yesu alimuulizaga hilo swali, je, ni halali kumpa mwanamke talaka? Yesu akarudi nyuma akasema, Bwana, hapa hata hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume, ndio ilipokuja ndoa ya watu wawili tu. So mimi kwa upande wangu, kama mtu tayari ameoa na mke wake, huwezi kumwambia tena aende akarithi mke mwingine kule, you know, ni kitu ambacho tayari hakiwezekani. Lakini kama yuko single na huyo ni mwanamke, labda kaka yake asema karithi, kama yeye kampenda, kwa mwangu mimi sidhani kama ni kosa, ya unless labda Biblia inaweza kuwa tofauti, kwa sababu watu ambao kwenye Biblia hiyo wametukataza ni umbu lako, mama yako mdogo, shangazi. Kuna watu wametajwa kwenye Biblia kabisa kwamba hawa ni forbidden, lakini sidhani kama mke fulani, kama hujaoa, lakini sheria ya kuoa ni mke tu mmoja, that's it. Labda huyo afe ndio unaweza kuwa mtu mwingine, huwezi kuheshimiwa zaidi ya sheria za Bwana au za Mungu. Amen.
Amen. Interesting yangu nabaki nawe wakati New Jersey unajiandaa na kuwa unamulika. Nakuja kwako New Jersey. Subiri kidogo. Mwakatumbula mchungaji samani, Waefeso nimesikia kama umekota Waefeso 6 ngapi ile?
6:1.
Amen. Asante sana. Na umetuongezea engo, umetanua katika swali lile. Wakati nakuja kwako New Jersey, just to make sure tuko pamoja, tukae katika mstari. Uza swali nataka kujua, je, ni dhambi kukaidi mila ya kikwenu leo hii kuto kutake over mke wa nduguyo? Mtumishi wakati anasoma hapo katika swali lake ametopea kwenye engo tofauti. Akasema kama wewe uko katika ndoa leo hii si ruksa, Mungu hataki hicho. Lakini kama uko single Anasema sidhani kama kuna tatizo. Mwalimu Olivia, unasemaje pale New Jersey?
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siko mbali sana na mtumishi Mwakatumbula
Amen. Aha.
kwa sababu Biblia inasema ni mke mmoja na mme mmoja. Sasa huyu kama tayari ana mke wake, nafikiri haitakuwa sawa tena kwenda kuongezea mke mwingine eti kwa sababu ya kimila.
Mhm.
Hiyo haijakaa sawa. Lakini kama atakuwa yuko single na huyo binti aliyeachwa bado analipa, anaweza akanani akamuoa. Ila kama tuangalie hiki kipindi cha sasa hivi, inawezekana mme wa huyo binti, huyo ndugu yao aliyefariki, amekufa kwa magonjwa ya maambukizo. Sasa kusema ukweli, hapo haitakuwa sawa kumwambia mtu akaoe mtu tuseme labda aliyeathirika alafu huyo hajaathirika.
Mhm.
Hiyo kwa kweli hapo kama ni mila hiyo haiendi kabisa. Watu wamekuwa wakilipigia sana kelele hilo habari la kurithiana, hapo haitawezekana, mila haitafuatwa. Amen.
Amen. Asante sana kwa changizo zako nzuri, Dango Olivia Andrews kutoka pale New Jersey. Sasa niingie Houston. Profesa, umesikiza swali vizuri na umesikiliza jinsi ambavyo watu wamechangia. Nitakuita baada tu mtumishi wa Mungu Mangesho na laini yake inamulika ili utumalizie swali. Mangesho, karibu.
Amen.
Asante sana kaka Jerry. Niko katika kwa dada Olivia kumuuliza swali hapa, ametoa pointi nzuri sana. Kama ni mwathirika, pointi yangu swali langu ni kwamba je, kama sio mwathirika, tuseme kitu ambacho hakifahamiki, je, bado itakuwa ni sawa au vipi? Just nataka kujua hapo. Yaani sasa hapo hapo hali na je,
Nafikiri alisema ni sawa kama yuko single. Ali piggy bank kwa Mwakatumbula pale. Kama kijana yuko single sawa, lakini akatoa angalizo akasema kama ni mwathirika itakuwa si sawa. Nimekusoma vizuri ama wangu Olivia?
Ndio kabisa mtumishi.
Amen. Amen. Haya, sasa Profesa Wajina, karibu.
Asante. Maswali yetu ni mapana na nyeti vile vile. Lakini pale mwanzo nilisema Mungu anaendelea kila wakati kusema nasi au kujifunua katika nyakati zetu kadri sisi tunavyokuwa katika ufahamu wa kumfahamu yeye. Na Mungu na yeye anaendeana na sisi au anachukuliana na sisi katika vipimo vile mahali tulipo, ili atuinue kutoka hatua mpaka hatua au utukufu mpaka utukufu. Sasa hapa tunachojadili ni kitu sisi tunaita Christ culture and the gospel, yaani Kristo, utamaduni au mila tumeita hapo, na Injili au habari njema. Hii vitu vinakaa pamoja, viko interwoven. Hata kumpokea Kristo, tamaduni zetu zinatusaidia, yaani Mungu ametuandaa kwa namna fulani kwa njia zile tamaduni, maana tamaduni ndio zinazotuingiza katika uelewa wa mambo ya dunia, lakini pia hata katika mambo ya imani. Isipokuwa kuja kwake Kristo au ya habari njema inatunurisha sisi kuweza kuzipima zile mila na tamaduni zetu zinazokuwa njema au ambazo hazifai machoni pa Bwana. Kwa hiyo kuna mila zinabariki au zinatusaidia, lakini mila nyingine zinafika mahali inabidi ziwe phased out. Kwa hiyo hapo ni jukumu letu sisi katika kila wakati, na tunaita hiyo ni situational ethics. Kuna maadili ya wakati. Kwa hiyo kuna wakati fulani maadili fulani katika mila au tamaduni hayafanyi kazi au hayana maana. Kwa maneno mengine, inabidi kioo chetu, darubini yetu ni Kristo, pale ndio kilele tunachotazama. Kwa hiyo mila au na tamaduni zinapimwa kutokana na kipimo kile cha Kristo. Kwa hiyo Mungu wakati fulani ameridhia, ndio tunaona kwamba huko nyuma watu wameoa wake wengi sana, kama nilivyosema, baba Abrahamu naye hali kadhalika, ingawa ni baba wa imani.
lakini hatuwezi tukachukua yale katika nyakati zile kwamba sasa yakawa applicable. Kwa hiyo tunakuja kuyapply mambo kufuatana na nuru ya wakati wetu, mafunuo ya Mungu ambaye anatupa wakati huu. Lakini the whole thing hii tunayojadiliana nayo ni jambo pana. Kuna swala zima la makusudi ya ndoa, makusudi ya ndoa ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa neno lake alivyosema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Hiyo ndio concept. Sasa kuto kwa peke yake si vyema kwa kivipi? Sasa pale tukifafanua kuna mambo mengi. Kuna mambo si vyema ili kuendeleza ukoo, si vyema labda katika mambo ya kusaidiana. Kuna swali hapa lilitokea. Kwa hiyo hata kwamba yule mtu akiwa na mwenzake kuna vitu fulani vinavyosaidia maisha au utendaji katika maisha kufikisha makusudi ya Mungu. Kwa hiyo ni hapo ndipo tutakuwa kila wakati hilo jambo tulipime katika miwani kwamba hili Mungu au Kristo hasa atakuwa analionaje jira yetu. Sasa kama nilivyosema, swala la ndoa baadaye Kristo kama ndio dira yetu, huku mbele alikuja kufafanua kwamba haya mambo nyie mnahangaika hangaika nayo, lakini kwa kweli kwa mambo ya ufalme hayo ni mambo ya kuacha huku huku, hayana shughuli sana, kwa maneno mengine. Kwa hivyo sasa tunapokabiliana na maswali magumu au haja ya kimaisha, mimi nadhani tunahitaji kupima vizuri, na halafu katika kupima hiyo, hata katika hizo mila kuna mambo is not necessarily ni dhambi, inaweza ikawa ni makosa, na hiyo ni jambo lingine kama waamini tunataka kujua. Makosa tunaweza kukosa, lakini ikawa sio dhambi. Kwa hiyo hapo Mungu anatuchukulia pia kuangalia hivi, hawa watu wanakosea kwa kuto kujua, yani hawako sawasawa. Kwa hiyo baadaye anawaweka katika mstari, lakini unapojua baadaye alafu ukafanya, sasa umeingia katika dhambi. Sasa hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo mimi nidhani badala kuwa na majibu jibu moja, yani ni kwa likawa linafiti kila mahali, aliko hivyo. Nadhani inabidi kila situation tufanye assessment, tuangalie hali ilivyo, alafu tuone katika nuru ya Kristo ili jambo linatakiwa lifanyike.
Asante kabisa katika swali, katika changizo zuri kabisa hilo, Profesa wa jina kutoka pale Houston, Texas. Naam. Turudi sasa Florida kwa muuliza swali. Tuko vipi sasa hivi dada Sofia? Alama nyota nambari 6 itakutoka katika mute. There you go. Karibu.
Amen, amen. Angalau profesa amenisaidia kwa kiasi fulani, kwa sababu nilikuwa najaribu kuwaza mwenyewe hapa kama mila zinaenda kwa mtindo huo, kwa sababu Biblia inatuambia hivi, ukisoma kwenye neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki zote, ili mtu wa Mungu, yani mimi na mwingineo, tuweze kuwa kamili, tukamilishwe, tupate kutenda kila tendo jema. Sasa kama ilikuwa ni mila, lakini hili ni neno la Mungu, lipo kwenye miongoni mwa neno la Mungu, ndio ni mila zao, walifanya hivyo. Sasa sisi leo Mungu anatufundisha nini katika hilo? Kwa hiyo nakubaliana na majibu mazuri ya profesa ya kwamba ni kweli kuna wakati na nyakati na majira, lakini sasa mimi yani nitajuaje kama hapa Mungu anaongea? Ina maana bado Mungu anaweza akaongea vitu ambavyo pengine sisemi ni vinyonge, kwa sababu ni Baba, ni muumbaji. Vitu kama hivyo anaweza akaongea kwenye nyakati tulizokuwa nazo. Sasa mimi nitajiridhishaje? Au la, pengine ndo kwa maana kumekuwa na wimbi kubwa labda la false prophet, mitume na vitu kama vile, kwa sababu nitajuaje kama ni Mungu ana, yani kitu kile kinakuja kigumu kwangu mimi, nitajuaje kama ni Mungu anaongea na mimi hapa, kitu kama hivi, unaona? Lakini anyway, nimeelewa, nimepata angalau mwanga, nashukuru.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Asante sana. Umequote Biblia hapo, naomba unisaidie hapo tuweze kunukuu kwa kipindi.
Amen, amen. Timotheo wa pili
Timotheo wa pili.
sura ya 3:17 10.
I'm sorry?
Sura ya 10, sura ya 3:16 17.
Timotheo wa pili. 16, 17. Asante sana, asante sana Da Sofia kwa feedback yako hiyo. Kama ulivyosema, uchukua nafasi kumshukuru profesa katika majibu yake, na dawati kwa nafasi yetu tunachukua nafasi kuwashukuru wale wote ambao waliweza kuchangia katika swali hili. Kwa masikio ya dawati kila mtu ameweza kuingia mule mule, hata profesa katika jibu lake kwa sikio la dawati amepenya mule mule katika wale wengine ambao walitangulia kuchangia katika swali hili. Tuendelee. Karibu mtu mwingine kama kuna swali jipya. Theluthi mbili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Theluthi mbili zimekatika kipindi, tunaingia katika theluthi ya mwisho. Nani alikuwa azungumza? Mama Askofu. Wow, karibu.
Amen, amen.
Aha.
Haya, asante. Na mimi nina swali ambayo mara nyingi linanisumbua kila nikisoma hii Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 7.
Naam.
Pale anaposema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Hasa sasa hapo watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Hapo hiyo B ndio huwa inanisumbua anaposema watakutokea kwa njia moja, lakini wata exit, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Naomba mtu nisaidie kwa hapo, huwa sijapaelewa sawa sawa.
Amen.
Wanakuja kwa njia moja, lakini kutoka kwa njia saba.
Amen. Sana sana Mama Askofu. Amesema Kumbukumbu ya Torati 28 mstari ule wa 7. Aha, nitasoma hapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Mweza swali kama nimekusoma vizuri mama yangu hapo, umepigia mstari kwenye njia saba, si ndio? Unataka kufahamu kwamba kwa nini?
Hiyo B, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia kwa mbele yako kwa njia saba.
Amen. Asante sana. Swali zuri kabisa kutoka pale Houston. Swali tumeweza kulisikia na umepata nafasi ya kufungua Torati, ilikuwa Agano Jipya jamani, Agano la Kale. Umeweza kufungua pale. Swali umelisikia. Hebu tujaribishe kuchangia hapo. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia baada ya kile kipigo kwa njia saba. Hebu tuchangie katika hilo. Ukisikia ama unavyosoma katika andiko hilo, umeelewa nini? Wamekutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jaribisha kuchangia hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ni nani? Mtumishi Magesho?
Ndiyo, mtumishi wa Bwana.
Amen. Karibu tena. Aha.
Asante. Labda tutajua labda kujibia tu juu juu kidogo, ni kwamba nadhani ninavyoelewa mimi ni kwamba yani hicho kipigo watakachokipata, yani kama walikuja na spidi 5 wataondoka na spidi 100. Yani najaribu tuko paraphrase, yani ni kwamba watatandikwa viboko kwa namna ambavyo hawatakujia tena, unaona. Kwa nadhani ni kwa upande wangu mimi, the way I look at it, ni kama ni paraphrase, yani Mungu atafanya wakuone wewe sio mtu wa kuchezea, unaona, in the sense ya kwamba wakikuangalia tena watasema pale ule ni moto wa kuchezea mbali. Kwa hiyo nadhani ni is a metaphor, labda niseme kwa Kiingereza, sasa kuangalia kwa Kiswahili ile kuelezea tunaona kwamba yani watapata kipigo cha hali ya juu, yani labda tuniishie tu hapa, labda pengine anaweza akasaidia kupanua zaidi.
Amen. Asante sana. Tumeanza vizuri kabisa. Tuendelee mtu mwingine. Kwa wasomaji wa Biblia mnafahamu kwamba watumishi wengi wanapenda sana kutumia mlango wa 28 katika Torati hii wanapokuwa wanakumiminia zile baraka zake. Utabarikiwa tumbo lako na uzao wa nchi yako, Wanyama wako na mifugo, ng'ombe wako na kadhalika, atabarikiwa kapu lako na chombo chako. And then unakuja ule mkwala sasa katika hiyo mstari wa 7 kwamba watakao ambao ni maadui zako waliojiinua, basi watakuja kwa njia moja, lakini yeye atatawanyisha kwa njia 7. Muuliza swali anataka kujua kwa nini wanakuja kwa njia moja, lakini katika kutawanyika wanatawanyika njia 7. Mtumishi Mangesho amesema inawezekana ni metaphor. Maamuna, naona unamulika mulika hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, dada Mesa amewahi, karibu.
Amina, amina. Mimi namkubalia Mchungaji Mangesho pia, alafu nitaongezea kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia namba 7 ni naweza kusema kwamba ni ukamilifu au utimilifu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba huyu anayekuja kwa njia moja, Mungu atamtawanyisha kiasi ambacho yani wewe utakuwa umekamilika na utimilifu utakuwa umetimia, kwamba hatuwezi kurudi tena kwa sababu Mungu atakuwa amemaliza. Kwa sababu namba 7 ukiangalia nini namba 7 ni ukamilifu na utimilifu. Kwa hiyo Mungu atakuwa amelitimiza lile ambalo amekusudia kulitenda kwa wewe, yani kwa protect wewe kwa hiyo njia 7.
Ewa. Amen.
Shalom, niongeze hapo kidogo, niongeze kwa msemaji.
Asante sana. Aha. Karibu Profesa Wajina. Aha.
Nitaka hiyo nilikuwa nataka kusema juu ya hizo namba zinapotumika. Namba 7 huwa inatumika mara moja, mara mbili. Moja ni kama alivyosema mpendwa hapo, ni namba ya ukamilifu. Lakini pia kuna wazo la pili, namba 7 inatumika kama ni namba ya wingi. Hata pale Yesu anaposema msamehe ndugu yako 7 mara 70, yani ni wingi. 7 pale inatumika katika maana ya wingi. Kwa hiyo kwa tafsiri hapa ni kwamba ni kusambarakatika, kutokea kama kwa namna mbalimbali. Hapa 7 ndipo inavyotumikia hapo mwisho. Na pale moja, ili baadaye nisije nikatena nikarudi sema kusema kwa njia moja, maana yake ni kwamba wanakuwa pamoja, wanakuwa na jambo moja. Na Mungu anasema hata wale wana wa Israeli walipokuwa pale Babeli wakijenga mnara ule wa Babeli, walikuwa mawazo yao na lugha yao ni moja, oneness. Kwa hiyo ile oneness ndio inayozungumziwa hapa. Hata kule kwenye kifo cha Stefano wanazungumza, wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakamrukia kwa nia moja. Kwa hiyo hapa ndio kwa hiyo wanakuja kwa namna ya pamoja, lakini kule mbele ni ile kutawanyishwa.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana katika hilo. Amen, amen. Karibu tena, nimekusikia Mama Kavishe, then Sofia nakusikiliza.
Amen. Mimi Mama Kavishe.
Amen. Endelea.
Amen, amen. Nakubaliana na majibu ya waliotangulia, lakini pia mimi nilikuwa nataka niongeze kitu pale, kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu kwa kila. Ukisoma ule mstari wa kwanza kwenye hii sura, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo sifa za Mungu kuwatawanya hawa maadui kwa njia saba, ambaye ameingia kwa njia moja, kama ni ugonjwa, kama ni aibu, kama ni chochote kile kimeingia kwa njia moja, lakini atakitawanya kwa njia saba kwa kutii masharti yale pale juu kwenye mstari wa kwanza. Utakapoisikia sauti yake kwa bidii, utakapotunza maagizo yake, unaona, utakapoyafanya, soma ile sura ya kwanza, ndipo hii ahadi hapa itatimia. Sasa wakati mwingine tunaona pengine ahadi hizi hazitimii kwa sababu tunashindwa kusimama na ile pale juu. Ndiyo, nimempokea, nina haki kwa sababu mimi ni mwana, maana nasema wote waliompokea ametupa uwezo wa kuwa wana. Lakini akiangalia moyoni, kwa sababu Mungu ni roho, anaangalia ndani. Akiangalia ndani yangu anaona hapana, pale kwenye mstari wa kwanza nakosa pale, sina vigezo. Kwa hiyo huyu adui aliyeingia kwa njia moja bado atanitandika kwa njia saba.
Lakini kama nikitii pale ile mstari wa kwanza, huyo adui aliyeingia kwa njia moja atasambaratika kwa njia saba. Amen.
Amen. Sana sana Mwalimu Sofia kwa uchangizo lako hilo kutoka pale Florida. Pale Ohio tuko sawa ama tuendelee? Niliona laini yako ikiwa inamulika mulika.
Sawa.
Amen. Asante sana.
Iko sawa.
Asante sana. Asante sana. Kama kuna mwingine mmoja wa mwisho kabla sijarudi kwa muuliza swali. Okay.
Mimi nataka kusema tu kwamba kweli
Nataka kuchangia.
kwamba hapa Mungu naungana na profesa alivyosema kwamba ni kuwatawanyisha maadui.
Okay.
Mungu anawatawanyisha. Unajua maadui wanapokujia wanakuwa wamejipanga, wanakuwa wameapa kama kwenye ile Isaya 28:15 wamejiapisha, yani wanajiweka, wanajitoa kwenye nafasi ya uadui wao, wanajiweka kwenye nafasi ya kiungu. Sasa Mungu ametufanya sisi na maadui zetu ili kwamba asiwaonyeshe kwamba wao wana nguvu kuliko yeye aliyetuumba. Akija anawapiga kwa mapigo yafurikayo. Na unajua kitu kinachofurikisha kinatawanyisha makokoto, mawe, maji, kila kitu kingine kinaenda huku na huku na huku, flood everywhere. Ndivyo Mungu alivyo. Maadui zetu wanajiapishaga, yani mtu anaapa kabisa kwamba wewe utaona. Sasa Mungu ashei utukufu, anamuonyesha, anamwambia kwamba we ni mwanadamu tu, sawa, huyu ana dhambi, lakini hata na we ni mwanadamu tu, huwezi ukamwambia mtu utaona, nitakuonyesha. Kwa hiyo anampiga adui yako, kwa sababu lile agano lake, kile kiapo chake alichojiapia hakiwezi kutimia, kwa sababu yeye sio Mungu. Kwa hiyo anampiga kwa mapigo makuu. Hiyo ndo nataka kuchangia hivyo tu.
Safi kabisa. Sana sana katika hilo. Sasa ni udi zangu pale Houston mamangu, tupo pamoja katika haya machangizo unaweza kuyapata. Tumekukaribisha kidogo au tumekupoteza?
Ya, asante sana, nashukuru mmenisaidia sana, kwa sababu hata kwenye maombi mara nyingi tunaomba katika kusali unasema adui ameingia na atawatoa kwa njia saba. Ilikuwa kidogo mimi nikifika hapo ilikuwa sijaelewa sawa sawa, lakini mmenibariki kwa kweli. Ila nilikuwa na mimi kama niongezee, unaweza kukuta mtu anafanyiwa maombi alafu akianza kutoa yale mapepo yanatoka, mara unasikia anaambia ana mapepo sijui 7, mwingine ana mapepo 10, yanatoka moja baada ya jingine. Sasa nilikuwa nafikiria, kwa hiyo huyo mtu, huyo pepo ameingia, labda aliachia mwanya kidogo tu, labda kitu fulani katika maisha yake akaachia mwanya, shetani akaingia akaweka kiti kikamilifu katika moyo wake. Kwa hiyo akishaweka kiti, anavuta hiki kinaingia, shetani akishapata nafasi anavuta hiki, anavuta, mara ni mwongo, mara ni mzinzi, mara ni mambo chungu nzima. Sasa ikifika mahali huyo mtu anaombewa, yaanza kutoka, unakuta mtu mmoja ana mapepo sijui 8, 10. Yaani nilikuwa najaribu kuweka picha kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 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 Sana sana katika changizo hilo. Ni kweli kama unavyosema, ni namba kama ambavyo Profesa Ojina aligusia vizuri kwa kuanzia pale, kwamba ni zile times ambazo ile saba imeweza kutamkwa. Na nafikiri kwa kweli matumizi mengine kama nilivyowaambia watu warudi katika hiki kitabu cha Torati 28, ni vitu ambavyo vilikuwa vimetumika na mara nyingi watu wanatumia bila hata kuvielewa. Nikirudi katika jibu lake na lile ambalo kwa amechomeka mtumishi wa Mungu Sofia, yamemega ama yameingia mule mule. Asante sana. Hebu tuendelee. Nafikiri tunapata nafasi labda ya kuentertain swali jipya moja kabla hatujamaliza kipindi kwa siku ya leo. Tumeanza vizuri kabisa kabisa. Tutabakisha 15 za nguvu za mwisho mwisho. Angalia simu yako.
Bwana Yesu asifiwe kaka Jerry.
Amen, amen. Karibu tena.
Yaani swali la mama Bishop mimi nimelifurahia sana afu nimelipenda sana, lakini sina swali jipya, nataka niongeze kipengele tena kadogo tu.
ka Mungu kukusaidia maadui kutawanyika kwa njia saba. Kitu kingine kitakachonisaidia au kitakachokusaidia au kitakachokutusaidia maadui wameingia kwa njia moja watawanyika kwa njia saba ni kutoa fungu la kumi tu kwa uaminifu kwenye madhabahu unayoingia. Nina mstari huu hapa kusimamia. Ukisoma ile Malaki sura ya 3 mstari ule wa 11, mstari Malaki 3 mstari wa 11 anasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Alaye ni adui yoyote anayeingia kwenye maisha yako akasababisha premature death, akasababisha watoto wasisonge mbele, mambo yasiende, vitu visifanyike, ni kazi ya adui. Lakini tunapokuwa waaminifu kwenye fungu la kumi, Mungu anaahidi ya kwamba atamkemea, atamtawanya, atamrudisha nyuma, kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwenye fungu langu la kumi kulitoa mahali ambapo Bwana amenipanda na amenielekeza nifanye hivyo. Amen. Nataka niongezea.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana kwa nyongeza hiyo. Tumepokelewa, tumekunukuu. Tuendelee. Nakaribisha swali lingine. Nafikiri tunaweza tukapata swali lingine moja tukalishughulikia kwa muda uliobakia. Kumbuka laini yako ipo katika mute. Jina la kwanza bonyeza alama nyota nambari 6, jina la kwanza pale ulipo, and then utakuwa hewani. Naona laini yako profesa inamulika. Ulikuwa unataka kuzungumza ama basi bado iko hewani?
Bado iko hewani basi.
Amen, amen. Basi uko vizuri. Uko vizuri. Asante sana. Naam, hebu tuendelee. Alama nyota nambari 6. Naona watu wako ndani na nje ya Marekani. Laini zimefurahisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na dada Mese, karibu.
Amina, asante. Mimi nataka kuweza kuweka, maana tunaambiwa kama hivyo tulivyotoka kuambia dada Steve kwa kusema kwamba sadaka kama fungu la kumi kwamba pia inaweza kusaidia kama hivyo watu kuweza kutawanyishwa. Sasa je, inakuwaje ile neno katika Waefeso ambalo maneno ya Mungu yanasema ya kwamba si kwa matendo yetu bali ni kwa neema? Ina maana si kwa kutoa sadaka, si kwa hivyo, yani kwamba si matendo mema unayoyafanya bali ni kwa neema ya Mungu. Ndio maana Mungu anatubariki, anatuponya, anafanya vyote ni kwa neema, si kwa matendo yetu. Hapo inakuwa kwa sababu mtu anapokuambia, tunajua ndio fungu la kumi, sadaka, tunajua ndio maombi, tunajua ndio. Sasa na huo mstari unaposimama na kusema kwamba ni kwa neema, si matendo yetu, inakuwaje hapo? Kwa sababu kidogo inakuwa kwa sababu mtu mwingine akikwambia sadaka unavyotoa, unavyoomba, Mungu ndivyo anavyokulinda, Mungu ndivyo anavyokubariki. Alafu neno la Mungu linakwambia si matendo yako, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hapo kidogo labda tuweze kuchangamka hapo na kuweza kujua.
Amen, amen. Amen. Anapenda tuweze kubana vizuri katika swali ili watu wasiende all over the place. Umewatamka Waefeso wale watu. Waefeso ngapi? Nafikiri vitabu viko vingapi pale? 6 si 7? Waefeso ngapi pale? Ili tuweze kwenda na ulichokuwa unajaribisha kulenga. Walikuwa Waefeso ngapi pale?
Amina. Najua iko kitabu cha Waefeso, ngoja nitafute kwa sababu kimekuja tu kichwani, sijajua exactly ni Waefeso ngapi, lakini nitaipata muda si mrefu.
Okay. Okay. Basi wakati anapekua, kama nimemwelewa vizuri, kuna mtu yuko tayari kutamka Waefeso ngapi?
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8.
Okay. Waefeso 2:8. Tafadhali utusomee kama ukiweza.
Amen. Nitasoma katika jina la Bwana wa majeshi. Nasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Amen, amen.
Sema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Sasa dada Mese, wakati unaleta swali lako, kama nimekusoma vizuri, ulikuwa unataka kuashiria kwamba si matendo bali ni neema ya Mungu. Kwa maana hiyo ukagusia kuhusu sadaka ama fungu la kumi, si kwa utoaji wako bali neema wa Mungu.
Amen.
Je, unataka kuegama kwenye sehemu ambayo kama hutoi fungu la kumi, baada kwa neema ya Mungu utakuwa sawa? Ndio engo ambayo unakwenda huko?
Ninasema kwamba ni vizuri kufanya hivyo kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa, lakini pamoja na kwamba tunafanya hivyo, Mungu yeye hafanyi kwa sababu wewe unafanya hivyo.
Obviously. Obviously.
Mungu anafanya kwa sababu ya neema yake. Ndio maneno yanapotuambia. Ndio nilikuwa nataka kuweka hivyo kwamba pamoja na yote ndio tunatakiwa kufanya kwa sababu ni maagizo, lakini Mungu kutubariki au Mungu kutulinda ni kwa neema yake, si kwa sababu tunafanya mema. Kwa sababu kuna wengine inawezekana wafanye mema kabisa, lakini Mungu bado anawalinda, tuko nao kwa sababu hiyo yote ni neema ya Mungu. Ndio hapo nitakusema kwamba si ni vizuri kufanya hivyo kama Mkristo, kwa sababu tumeagizwa tufanye hivyo, lakini pia neno la Mungu linatuambia si kwa matendo yetu, bali ni kwa neema ya Mungu.
Okay. Labda ni kusogeze kwenye udadisi wangu. Najaribisha kwamba ninafyonza kuna swali pale ama unakuja kama changizo.
Ninakuja kama changizo kwa sababu kama unasema kwamba kwa sababu tumetoka kwenye ule mstari uliosema kwamba atakuja kwa njia moja, atatawanyika kwa njia saba, tukaambiwa kwamba huko mwanzoni kuna yale ambayo Mungu aliyasema kuyafata ili Mungu aweze kukuprotect kwa njia hiyo.
Okay. Amen.
Lakini nikasema ya kwamba pia Mungu ametuambia kwamba si matendo, yani sio lazima tutoe fungu la kumi, sio lazima, yani kwa Wakristo naweza kusema ni lazima, lakini ni neema ndio ambayo inatulinda katika hayo.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Sana sana basi kwa changizo hilo. Nilikuwa nataka ku make sure kwamba sijamiss kitu hapo.
Nataka hiyo ya nitaka kama ni mjadala uwepo, je, ni kwa neema au ni kwa matendo? Ndio swali langu.
Aha,
Safi kabisa.
Ni matendo au yeah,
sasa una swali sasa.
Yeah.
Sasa kabla sijaenda kwa profesa, labda nibaki kwa Connecticut.
ndio ilikuwa swali hapo.
Kwa hivyo sasa una swali ambalo limeegama katika ile Waefeso, si ndio, ambayo tumetoka kuisoma 2:8.
Yes. Yes.
Ulitamka katika ulivyoanza ulitamka neno sadaka. Ndio maana nikasema kwamba tunafahamu Mungu anasema toa sadaka, it's obvious. Toa fungu la kumi, tuko pamoja, haina neno.
Ndio.
Je, swali lako linaegama na kwa sekunde 60 kwa sababu ya muda, najua utaongea zaidi. Swali lako je, linasema yule ambaye hatoi fungu la kumi usibabaike, matendo yako mengine ndio Mungu atakayekupa, kwa sababu Mungu anakupa kwa neema, sio kwa matendo. Is that where you're heading?
Ndo alimaanisha hivi.
Not exactly, no. Nimesema ya kwamba
Okay, muuliza swali. Aha.
ndio kama Mkristo unatakiwa utoe sadaka, unatakiwa ufanye hivyo, lakini Mungu kutubariki, Mungu kutulinda, maneno ya Mungu amesema ni neema, si matendo. Ina maana si sadaka yako sio hiyo inayokulinda, ila ni neema.
Sawa.
Kwa hiyo nikasema, je, tunakubaliana kwamba ni neema, si kwa sababu ya matendo?
Sawa.
Ndo swali linakuja sasa, ndo mjadala uweze kuja, watu wanasemaje katika hilo, you know,
Bwana Yesu.
Amen. Amen, amen. Haya, nitaanza na Arusha, nimekuwa ukimulika kwa muda, ukawa mvumilivu, asante. And then nitakuja Florida, nitamalizia Houston. Arusha, karibu.
Amen.
Asante kaka Jerry, nilikuwa ninamaanisha jambo moja. Kwanza tujue hili ni mstari uliosomwa wa kwanza wa Kumbukumbu la Torati inamaanisha nini? Hatukuingia kwenye kipindi ambacho ni cha neema. Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli, utakapoisikia sauti yangu na kunitii na kufanya yote niliyokuagiza, it doesn't matter watakuja kwa njia gani wale maadui watakuja kwa shauri moja, mimi nitawatawanyisha kwako kwa njia saba. Yaani maanake wataondoka, watapeperusha, utaweza kuwaona. Ni kwa nini? Uliitii sauti ya Bwana. Sasa tunapokuja kwenye fungu la 10, tukumbuke hii ni ahadi ya Mungu, na kwenye ahadi za Mungu katika Biblia, Mungu anaposema unapotoa fungu la 10 kwamba hizi ahadi zote zitakupata. Kumbuka kwenye Deuteronomy ni ahadi kwamba ukimtii. Ukija kwenye Kumbukumbu, kwenye Malaki, mahali aliposema nijaribuni kwa njia hii muone, ni kwenye ahadi kwamba utakapotoa fungu la 10 lazima kile chochote kinachokula vitu vyako, kwa sababu ni ahadi, itaondoka. Tunapokuja kwenye neema, haijaondoa kusimama kwenye ahadi za Mungu, kwenye kumtii Mungu, kwenye kuisikia sauti ya Mungu.
Neema ni kitu ambacho tunapewa wakati mwingine hata hatukustahili, ni neema ya Mungu tu. Sasa neema haiwezi kutuondoa sisi kwenye kulisikia sauti ya Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Nikawa ninasoma kwenye Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 6, nafikiri ni mstari wa samahani, mstari wa 13, anasema mche Bwana Mungu wako ndiye naomba sina miwani alafu niko kwenye giza, ndiye utakayemtumikia na kuhapa kwa jina lake. Maana yake utakapomcha Bwana Mungu wako lazima vyote vile alivyoahidi vikufuate. Dada Mesa anapoongea juu ya neema, neema haituondoi, haitukatazi kulitii au kuitii sauti ya Bwana. Sasa yeye yuko kwenye Old Testament, Agano Jipya, I'm sorry, lakini ninachotaka kumaanisha kwamba neema itabaki kama neema, kutii itabaki kama kutii, na ahadi zile za Mungu zitabaki pale pale. Kwa hiyo tutakapochanganya hii kitu itatuletea shida kidogo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kuondoka kama nisipoitii ile sauti, kama nisipotoa bado neema hiko. Wapendwa, ile atakachokisema Mungu ndicho anahitaji tukifanye.
Amen. Asante sana kutoka Arusha kwa changizo lako hilo. Sasa ninakamatwa na muda, lakini ninaamini kabisa kwamba nikienda kwa profesa kwa sekunde 60 tutaweza kumaliza kipindi kwa wakati. Hebu nijaribu. Profesa Ojina, karibu.
Amen. Na mimi nafanya mchango wangu ni kwamba la kwanza nitoe rai wakati mwingine ya kuwa specific katika issue au swali au jambo tunalojadili.
Kazi kwako.
Sasa hapa inaelekea kama tunaweza tukaingia katika kuongelea jambo zaidi ya moja kutokana na msingi wa swali. Kwa hiyo mimi nipenda kurudi tena kwenye swali. Kama nilielewa lile swali lilivyoulizwa, msingi wake ni ule kwamba Bwana anavyowatawanisha atawafanya wale adui. Kwa hiyo jambo kubwa pale ni Bwana kukabiliana na adui. Sasa habari ya Bwana anavyokabiliana na watesi au adui zetu, hiyo ni urithi wetu. Sasa huwezi kuchanganya na jambo lingine lolote. Yaani Bwana kwenye Zaburi Daudi anasema basi yeye anakaa na mpaka anaandaa meza machoni pa wale adui. Yaani Bwana kuna kitu anakaa nasi kwa namna fulani kututetea kwa wale adui. Sehemu nyingine anasema vita vyenu yeye ndiyo tayari. Wakati mwingine wala usipigane, yeye keshavimaliza. Unajua unaweza ukahangaika kumbe. Kwa hiyo makabiliano yetu kwenye maisha tuwe tuna hakika ya kwamba yako Bwana ndio anayasimamia. Kwa katika Deuteronomy Isaya, yule Isaya 54, labda nisome tu mstari wa 15 na 16, unasema tazama, yamkin watakusanyana.
Amen.
Sasa ndo ile pointi moja kwamba adui lazima wanaunga mmoja umumoja wa kuja kukukabili.
Watakusanya. Amen.
Hata yule adui tukichukua kwa maana ya pepo, mnakumbuka yule mtu alikuwa na mapepo mengi, walikuwa wengi katika mtu mmoja, walikuwa wote nia moja, wamemvamia mtu mmoja. Lakini Bwana alipotoa Yesu wakaingia kwenye sijui nguruwe wangapi, wamesambaa kule kwenye wametoka kule. Sasa anasema kwa hiyo watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote wakusanyanao juu yako wataanguka kwa ajili yako.
Ataanguka juu yako. Amen.
Mstari wa 16, no, nitaka turuke kwa ajili ya muda. Kwa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosi.
Kosa.
Huu Ndiyo urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amen.
Yaani inatoka kwake yeye Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Asante sana Profesa Wajina kutoka pale Houston, Texas, kwa jibu lako hilo, na kwa sababu ya muda na vile kwa sababu nimepata message ya udhuru hapa, muuliza swali amechomoka kuingia katika kipindi kingine cha maombi ambacho alikuwa na commitment, basi nitachukulia kwamba jibu lako hilo limejitosheleza na muuliza swali kwa neema ya Bwana atakuwa ameweza kulipata na ataweza kupata nafasi ya kusikiza recording na kuweza kusikia majibu haya. Naam. Basi kwa sababu ya muda na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo, nichukue nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Hiki ikiwa ni kipindi cha 9 cha Q&A kwa dakika 90 kwa mwaka huu 2024, kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja katika ministry yetu ya Umoja Church Bible Study. Lakini kabla tuyatawanyika na kabla sijawarudia credits kwa wale ambao walipata nafasi kwa siku ya leo, naomba nimkaribishe kwa mara nyingine tena mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua. Yeye atatoa nasaha zake za kipindi kwa siku ya leo, atatuongoza katika declaration yetu ya mwezi huu wa 9 ya Outreach Ministry, and then atatuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Amen, amen. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya kipindi cha leo na kwa jinsi ambavyo kwa kweli watu wamepata nafasi ya kuchangia, wamepata nafasi ya kuuliza. Mungu awabariki sana sana.
Amen.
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 And
Amen.
Pia nimshukuru sana sana mkuu wetu wa chuo, provost wetu Profesa Jerry Mgwamba, kwa kweli kwa mchango wake mkubwa ambao ameweza kutoa kwenye kipindi chetu cha leo, na hii ni ishara ya wazi kabisa kabisa kwamba Mungu ameweka hazina kubwa na za kipekee katikati yetu na tunapaswa tuzitumie. Mungu akubariki sana Provost kwa mchango wako mkubwa na mzuri.
Amen. Amen.
Profesa, usikose tena Bible study next year.
Nimalizie tu kwa kuchomekea hapo kwamba mkakati wetu wa bachelor degree umeanza na ni wakati wa kujisajili sasa.
Amen.
Provost wetu yuko hapa. Kwa hiyo kama umechukua diploma una qualify kwenda kwenye bachelor degree, na kama una bachelor degree nyingine yoyote ya sehemu nyingine bado uapply, alafu utapewa miongozo mingine na ofisi zetu za admission. Hiyo ni neema kubwa na kipekee, na tungependa kabisa kabisa darasa letu la kwanza la degree watu wote wanao qualify waweze kuingia, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye level hiyo Mungu atatufurahia tukiweza kuingia watu wote ambao tuna qualify. Kwa hiyo nimesema nigusie hilo kwa vile tulikuwa na mkuu wetu wa chuo hapa.
Amen.
Mungu awabariki sana, na wewe ambaye una qualify basi huu ndo wakati wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwisho, amen.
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 Amen. Na mwisho tutakwenda kwenye declaration yetu ambayo ni kuombea kufungua ufahamu wa vijana katika nchi ya Marekani na katika state ile ambayo unakaa, lakini wewe ambaye uko taifa lolote, omba Mungu afungue ufahamu wa vijana waweze kujitambua na waweze kutembea katika kweli ya Mungu. Kwa dakika moja tafadhali. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu,
Na katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana,
Asante Bwana Yesu
mesema wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote
tukiwaleta vijana wetu mbele zako Mungu,
Tukuleta kwa ajili ya vijana wetu, Mungu
watakaloomba utafanya.
tukiomba e Bwana ukafungue
wa mbinguni,
Majira haya na wakati huu Mungu,
fahamu zao.
nawapeleka kwa
tunapatana
Vijana wako wa
mbinguni,
tunaomba kwa
Minnesota Bwana, naomba uwafungue
wafungue Mungu wa
ajili ya
fahamu zao, tia
fahamu vijana,
watoto wetu, vijana wetu,
nuru fahamu zao e Bwana,
hasa kwenye application yetu ya
tunafungua ufahamu wa
katika jina la Yesu
Texas,
Bwana katika jina la Yesu.
Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Houston, Kevin, katika
Mungu
Naziombea fahamu zao
familia zetu,
wakugeukie wewe, watembee
katika state ya
katika
katika kweli
Minnesota,
jina la Yesu.
yako, katika jina la
katika nchi ya Marekani Bwana,
Vijana Mungu watambue
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye
ninaomba
wenyewe
hai, kama
uwafungue, utie nuru
kuwa hakika wewe
ulivyosema katika neno
fahamu
ndio mwanga.
lako, kila silaha
zao, e Mungu, katika
Ukawaongoze, ukawashike,
itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa.
jina la Yesu Kristo, wakakujue
ukawatawale Bwana
Bwana, silaha ambayo imeinuka juu ya watoto
wewe katika
katika afya
wetu
jina la Yesu
zao, katika
Bwana, tunakwenda
Kristo, kwa damu ya
makuzi yao,
kuzuia
Yesu Kristo,
katika masomo yao, katika
isifanikiwe,
nuru yako Bwana
jina la Yesu.
isishinde
ikawaangazie,
Leta Baba
katika jina
watie nuru katika
mabadiliko na
la Yesu Kristo
fahamu zao,
ufahamu mpya katika
mwana wa Mungu aliye hai.
ufahamu wa kimungu
vijana wetu, kwani
Baba na Mungu wetu,
e Bwana, ufahamu wa
wanachanganya mambo mengi.
tunaomba na kushukuru.
kukujua wewe katika jina
Mungu wa rehema,
Amen.
la Yesu
Baba,
Amen.
na kwa damu ya Yesu
tunasema kuwa juu yao
Amen.
Kristo.
atakayekuwa Mungu
Baba, asante kwa
Amen.
Katika
juu yao, jina
namna
jina la Yesu
atakayekuwa
unayotusikia
Kristo wa Nazareti.
upande
katika jina la Yesu
Wewe ni mwaminifu.
katika jina la Yesu, upende
tunaomba na kushukuru.
Asante Bwana,
Asante Baba,
kuwatunza Bwana
Amen.
asante Yesu, asante
vijana wote Baba, katika
utumishi wako kuheshimu
pokea utukufu na
jina la Yesu,
utukufu ni wewe na
sifa zote
katika jina,
enzi ni
Baba, kwa
katika
wewe.
sababu
makuzi yao Mungu,
Baba, tunakutukuza
unaweza kwa vijana wetu,
fahamu zao Mungu
na kuinua, maana
unatosha.
zikakamate na Roho kakamate na uwepo wako, kakamate na
vijana wetu watafunguliwa ufahamu mwezi huu Bwana, ufahamu wa
Yes.
nguvu zako katika jina la Yesu.
Afrika vijana
Hallelujah.
Oh Baba, asante
Hallelujah.
ufahamu wa
kwa kuwa ni
Amen.
Afrika
mwaminifu.
Amen.
vijana wa
Sema
Amen.
Afrika
mkiomba aminini yamekuwa yenu.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen, amen.
Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Amen. Asante sana. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo njema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi makanisa ya Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza vile katika declaration yetu ya mwezi huu wa 9 ya Outreach Ministry na kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Church Bible Study, nashukuru wote ambao tumeweza kupata nafasi ya kuingia na kushiriki kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyosema awali, ni kipindi cha 9 cha Q&A kwa mwaka huu ambaye ni wiki 38 ya mwaka. Kipindi kingine cha kama hichi kitakuwa Oktoba 31 saa 1 za usiku kwa saa za pale makao makuu Dallas, Texas. Itakuwa ni tarehe 1 Novemba saa 10 alfajiri nyumbani East Africa. Chukua nafasi hii basi kuwashukuru wote ambao tumepata nafasi aidha kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo. Tumeweza kuwa na mdahalo ambao umeweza kuleta ama kuchangia mada 5, wateule 12 wakishiriki na midahalo hiyo ikawa jumla 20. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho wa Tulsa Oklahoma kwa changizo zako ama maswali jumla 5. Mtumishi wa Mungu wa Mchungaji Anet Kapanga Lamuna Minnesota pale kwa changizo ama maswali 3. Mtumishi wa Mungu Benedetta Kavishe kutoka pale Ohio kwa changizo mawili. Reverend Dr. Jerry Mgwamba wa jina kwa machangizo 5 kwa siku ya leo. Mwalimu Sofia Luoga pale Florida machangizo 5 kwa siku ya leo pamoja na maswali. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mwakatumbula machangizo mawili. Dada Mesla Lazaro Connecticut pale kwa machangizo 3 pamoja na maswali. Dada Olivia Andrew New Jersey kwa changizo moja. Mama Mchungaji Eli Mgwamba kutoka pale Houston, Texas kwa maswali yako mawili. Mtumishi wa Mungu Dada Glory Shaw Arusha kwa changizo moja. Alinisaidia kusoma kwa siku ya leo mchungaji Anet Kapangalamuna kutoka pale Minnesota. Katika studio tulikuwa nao mtumishi wa Mungu kiongozi wangu dada Prisca Mungai-Mshana, nilimwona brother Jimmy Msemo wa Connecticut vile vile, dada Hilda iko mbali kwa siku ya leo. Naam, kipindi kimeisha. Tunashukuru wote ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyosema, kipindi kijacho cha namna hii kwa maana ya maswali na majibu itakuwa ni Oktoba 31, muda na wakati kama leo kwa huku Marekani November 1st kwa nyumbani East Africa. Lakini tutakuwa na kipindi kipya kama kawaida Alhamisi ijayo, somo jipya, mwalimu mpya, tega sikio. Na kwa kawaida basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani makanisa Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida kesho saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Na kuhusiana na kipindi hiki kuwa cha mwisho wa mwezi, basi wenzetu wa Prayer Line wanakuwa na kipindi maalum kabisa cha mwisho wa mwezi, ule mkesha wa maombi utakuwa siku ya kesho kama kawaida. Itakuwa ni saa ngapi? Kwa information zilizopewa hapa saa 10 mpaka saa 2 usiku, I mean saa 4 mpaka saa imeandikwa Kiswahili mambo, imeandikwa 4 to 8 Central Time. Kwa nitasoma kile ilivyoandikwa, ambayo ni 12 mpaka saa 4 asubuhi kwa saa za pale East Africa. Mtumishi ambaye tuko naye kwa siku ya kesho atakuwa ni Pastor Jesse Jonathan kutoka nyumbani Tanzania. Pastor Jesse Jonathan, na somo litakuwa ni maajabu ya ukuu, maajabu ya ukuu. Anza na Luka 19:17 mpaka 27, ukutane naye kule. Kwa hiyo itakuwa ni saa 4 usiku mpaka saa 8, saa 4 usiku mpaka saa 8. Nilicheza hapo kidogo sababu flyer imeandikwa kwa time za Kiswahili, lakini namshukuru Mungu ameweza kunikumbusha katika hicho. Naam, tunatakia wote amani ya Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo, na kumbuka basi mkesha kwa siku ya kesho Prayer kama kawaida saa 2 saa 12 asubuhi. Naitwa Jerry Mkony, tupatikane tena vipindi vijavyo. Amen.
Amen. Mungu akulinde mtu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.